Abadan mafi good, ma zen. Marhaban, welcome. Ana liyom irid shweye kalam kul madam. Hadhi madam fi hadhi tabia irid shagala kasil binti sabah huwa binti. Ana irid kalam inti liyom shweye. Inti fi binti 5 umri au 6 umri. Hadhi binti mafi maalum sawi sabah. Zen? Then inti madam kalam shagala kadama kasili hadhi binti, hadhi baby. Madam, inti binti lazima you sawi binti safa. Lazima you clean binti. Lazima you sabahi huwa binti. Lesh ana shufi, shufi. Ana rui hamam, irid sabah hadhi binti, shufi hadhi binti mushkila. Like this. Lesh? Ana irid kasil binti. Mini. Eh? Hadhi binti. How kasil? How? If mafi kasil hadhi parts, baadaye igi riha. Lazima you touch. Touch huwa binti. Clean good, clean zen. Lesh you kalam shagala safa binti? Lesh safa huwa binti? Because hadhi binti wagid mushkila. Binti ma irid ana kasiri hadhi. Only you. Inti lazima kasiri your binti. Mafi shagala. Ma helu. Lazima you kasiri your binti. Lazima. Abadan mafi kalam shagala sabah your binti. Abadan. Mafi good. Ma zen. Guys, what I am trying to say is, to my madams who do not understand my crazy Arabic, what I'm trying to say is, when you have girls and every time a housemaids have to clean them, they are too mushkila, eh? They have too much problems. You bring them to the toilet, what they do? Like this. Then I want to clean their private parties. How can I touch them? They don't want it. They're like this. How can I clean? If I don't clean that every day, or if I don't clean it always, it will bring smell. You have to clean your baby, especially baby girls. Madams, clean your baby girls. Don't tell kadama to clean your babies. The way I clean your baby is not same you. Mafi same. Because ana, you know, this baby, they take me like, you know, they joke. You understand? I cannot be angry. I cannot be, hey, I can't. But inti, you can. You can tell your daughter, sit down, you have to shower. But I can't. Then they will be crying. Some of them, maybe they will say, this shagala is touching me and paining me like this. Clean your bintis, clean your daughters. That's what I'm saying. Huh? Don't be too lazy like this. Even to clean your kids, you need shagala to clean them. It will never be the same, whether you like it or not. That's the truth. Clean your baby girls. Shukran. See you soon. Asanteni. Kwa Waswahili nimesema hivi. Nawaambia kina madam wawasafishe watoto wao, kwa sababu mimi mfanyakazi siwezi kugusa sehemu za siri za mtoto wako. Watoto wengine wakati wa kuoga ni wana kelele, wana fujo, ni wanalia. Huwezi kuwasafisha. Kwa hiyo mama mwenye mtoto ana uwezo wa kumwambia mtoto, "Kaa chini, unatakiwa uoge." Atamsikiliza, lakini mimi ananichukulia matani matani. Na kama anakataa mimi kumsafisha huku, nitamwacha.
Mwisho wa siku atatoa harufu. Mtoto wa kike unatakiwa msafishe mwenyewe. Kwa nini kwanza msisafishe watoto wenu? Uvivu umekuwa mwingi sana. Safisheni watoto wenu. Sio kwa ubaya, sio kwamba hatuwezi, tunaweza, lakini sisi hatuwasafishi kama utakavyomsafisha wewe. Hiyo ndo point. I've suffered.
My Lord, I wonder.
This man. What do we have?